Rafiki yangu Sheikh Ali Muhammad anasema na mimi ninayo. Sheikh Abasi ana waraka. Tumejadili hapa na mabwana wakubwa hawa. Hivi kama tuna mapenzi ya kweli, waamini kwamba yule anakosea, amekufa, kwa nini usilie kwamba umeshindwa kutumia nafasi yako kumuokoa kule? Kwamba wewe hukufanya kazi yako vyema. Msikitikie yule bwana na mlilie Allah, ya Rabbi, isitokee mwingine nikamkosa kama nilivyomkosa huyu. Alipoteleza ukamwombea dua, nawe ukajisuta kwamba hukutoa nafasi yako kupambana kuhakikisha umemtoa kule, lakini anakufa unashangilia, maana yake huna ulichofanya. Ananikumbusha Sheikh Rajab Chande kwenye kile kisa cha yule Myahudi aliyekufa. Mtume akalia, akaambia huyu si Myahudi? Sema hii ni nafsi, ni mtu amenishoropoka mkononi. Sikiliza Bwana Mtume, mathali wa mathalukum, hadithi ipokewa na Bukhari na Muslim. Mathali wa mathalukum, bana kaa chini kidogo. Oya, wewe na kawa zako kaa kule. Tayari hali ya hewa sasa hivi. Ili gari la Kichina kama Hiace, kadiri linavyochanganya ndio mwendo unaongezeka. Mtume Muhammad anasema mathali wa mathalukum kamathali rajulin istawqada nara, mimi nilivyo na ninyi wafuasi wangu, ukitaka kufananisha chukua na sawasawa na mtu ambaye yuko mwituni usiku mzito akawasha moto. Faja'ala aljanabibu walfarashu yaqa'na fihi wa huwa yadhubuhunna, ikawa sasa vipepeo panzi wanadondokea katika ule moto. Ule moto umewashwa bwana apate kuona na tahadhari yake, lakini kujikinga na baridi. Wale wanaamini moto ule umewekewa wao pale, vipepeo wale vibwasha vibwasha panzi wanakwenda kuungua. Wa huwa yadhubuhunna, ili hali naye anafanyaje? Anapepea waondoke. Wa ana akhidhun bihujazikum wa antum tafallatuna min yadi, tashbihu tamthili eh? Nami nimewashika katika maeneo ya kufungia misuli, nimewakamata humu ili mradi msichomoke. Wa antum tafallatuna min yadi, lakini ninyi mnapambana kunichoropoka mkononi mwangu. Mtume hajasema mlionichoropoka sio wangu. Pambana, hakikisha unamsaidia aliyekutoka. Sasa haya yote tukatukanana, tumefika mahala mitazamo yetu kutofautiana na mimi na wewe, tunakwenda kuwatukana mpaka wanavyuoni wakubwa. Mtu anakuwa na jura la kumshambulia na kumtukana mwanachuoni mkubwa. Sheikh Abdul Hamid Kishki rahmatullahi alayhi al-Masri, namzungumzia Masri eh? Alifika akasema, waman yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Kama sisi wenyewe tumefika kutukanana, tunashangaa nini wanasiasa kuporomosheana mitusi? Wale watasaidiwa na nani? Wanasiasa. Shehe, unakwenda kumpa mawaidha, usimtukane mwenzie, kwani wewe jana ulitoa kasida hiyo? Mtu inafika wakati kawaona watu fulani wanakosea, anawaita wapumbavu, mijinga, miseseta. Kweli ya dawa. Laiti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawa yake ingekuwa kwa kutoa kauli chafu, Uislamu ungefika Rufiji, Mwandengereko wenzangu, kule Msangangongele, Mkamba, Kidibuibui, Uzaramoni ungefika. Lakini lugha ya Bwana Mtume Muhammad, lugha ya Bwana Mtume iliwafanya watu wavutike, mpaka Makuraishi walisema maneno ya Mtume yana uchawi kwa sababu ya lugha nzuri. Tufail ibn Amr Dausi alipoingia, Mdausi huyu alipoingia Maka, Makuraishi walikuwa wanamuita, hapa kuna mtu anaitwa Muhammad anajifanya mtume, kuwa makini ukimwona mkimbie, kwa sababu maneno yake ni kana Chawi uponi. Kwa nini? Maneno ya Mtume laini, yana busara, anakasirika panapostahiki kweli kukasirika. Na kukasirika kwa Bwana Mtume hakukuwa nongwa. Sisi kukasirika kwetu nongwa, ili wanaosema wanaendeleko, tusizikane mpaka kesho amuri kiama. Hiyo amuri kiama nake ndio yaumul kiyama hiyo, eh? Tusizikane mpaka kesho amuri kiama. Hizi nongwa ni waombeni na kuombeni. Inna dhikra al-usuli yaktadhi indimama al-furu'i. Tusisimame kwenye kuabudu tu, tuhakikishe tunatengeneza misingi bora ya kisiasa, na sisi ndio watu wa mfano. Misingi bora ya mahusiano ya kijamii, na sisi walimu ndio mfano katika hili. Misingi iliyokuwa bora katika uchumi, lakini pia bila ya kusahau misingi iliyokuwa bora katika kujenga amani. Isifike wakati pia waumini tukaona wateja kwa maana ya wateja. Unamkasirikia imamu mwenzio wa msikiti ule kwa sababu msikitini kwake wanakwenda waumini wengi Ijumaa, kwako wanakuja 25. Ikafika wakati mkahukumiana yule anafanya uchawi, basi hata kwenye kuswali na sisi tuwe kwa mchawi mpaka kwenye maamuma. Ai, tusifike huko. Tutengeneze misingi ya amani. Kila idara. Sheikh Rabi alikuwa tukitofautiana kwenye kufunga swala, tusitofautiane kwenye ubinadamu wetu. Tuheshimu lulu aliyotupa Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu ni waheshimiwa. Hakuna aya hata moja iliyomtaja kiumbe mwingine kaumbwa akiwa muheshimiwa zaidi ya mwanadamu. Baada ya hapo ndo kaja kutajwa malaika kiraman katibina, lakini mwanadamu, wala kad karramna bani Adam, sabini bani Israili. Sisi ni waheshimiwa, twajijua kwamba ni waheshimiwa. Mbona tunaishi kama punda? Hivi kweli angekuwa hai leo Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali, maswahaba watukufu wa Bwana Mtume Muhammad ambao hawakudiriki hizi medias, wangesema hii kweli ndiyo sunna, hadhihi sunnatuna, ndiyo sunna yetu sie salafu saleh, hivi tunavyofanya. Hebu tulinde utu wetu, tulinde dini yetu, na sisi tuhakikishe tunakuwa mfano katika jamii zetu. Aliyekukwaza chukulia yule mwanadamu, ipo siku na mie nitamkwaza. Sema nungunika, lakini ikifika wakati yaondoshe kwenye moyo wako. Na ndio lugha iliyokusudiwa intafu, alafu nini watasfa. Swafa iliyokusudiwa ni kuyaondoa, sio kusamehe mdomoni. Mimi nimekusamehe, lakini wewe bado wa intafu, alafu watasfahu, ondosha, ukisamehe litoke kwenye moyo. Yani yule nimemsamehe, lakini yule ipo siku hujasamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndiye alikuwa Sheikh Muharram Rashidi wa Mziwanda. Kama nilivyosema, jeshi la mtu mmoja, naona mmelisikia. Sheikh Muharram, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, umetueleza kwa uzuri, na sisi inshallah tusameheane jamani, tuache nongwa, tuweke amani. Umesikia sana Mitemba? Maana Sheikh Mitemba mshikaji wangu, rafiki yangu. Utafuta kuizuia. Basi Sheikh Chande alikuwa akizungumza hapa na Mziwanda, kule ni mwanachuoni ndugu yetu, mkimsikia, lakini sasa ndugu zake wametangulia, basi yeye inshallah mwakani atasema. Kaka Chande utasema mwakani inshallah, bila shaka. Sasa hivi.